Point ni zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, kama unavyoona nPoint Kitaa, tumepata wasaa kutembelea soko la Kariakoo kufuatia mgomo wa wafanyabiashara uliotokea ambao umeathiri sana wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia wafanyabiashara wakubwa. Basi nPoint tumepata kutembelea soko ili tuweze kupata maoni mawili matatu ya wafanyabiashara, ni kwa namna gani imewaathiri, ni vipi wanajisikia. Moja kwa moja tuende kupata maoni ya wafanyabiashara.
Ya maoni ni hivi, wafanyabiashara tunapata tabu sana. Mzigo store ukishuka unakamatwa, tunaambiwa tin number mpaka store. Kiukweli wafanyabiashara wanaumia sana. Kiukweli kitu kinatuumiza, tungeomba hata kiongozi wetu rais atusaidie. Maana tunaahidiwa ahadi za uongo. Viongozi wanakuja kwa mikoa kina nani, tunaambiwa litakwisha, halikwishi. Mwezi mmoja miwili linajirudia tena.
Kwa hiyo ile halijaanza leo.
Anza leo. Na mpaka wageni wanakimbia mji sasa hivi, wafanyabiashara wale waliochukua mzigo hawaji. Akichukua mzigo anakamatwa.
Kwa hiyo limeanza muda mrefu sana, ina maana mlikuwa mshaliongea hili na viongozi.
Ngumu sana. Kariakoo umeshakuja viongozi wamekaa, tukaidiwa watakuwa litakwisha alishi.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Wewe kama mfanyabiashara umeathirika vipi na hili tangu mgomo umeanza? Maana nasikia ni tangu saa 12. Hili limekuathiri vipi?
Limetuathiri sana, maana sisi tunategemea biashara zetu. Mpaka dakika hatujafungua, unaona watu hakuna Kariakoo.
Pole sana.
Pata shida sana.
Kiukweli mgomo ulioanza leo unatuathiri sisi wafanyabiashara hapa Kariakoo kwa sababu tumefunga maduka. Na kinachosababisha tufunge maduka ni TRA. TRA ndio imesababisha huu mgomo na ni endelevu mpaka tupate majibu kutoka kwao serikalini, kwa sababu taarifa hizi za kulalamika sisi wafanyabiashara wanazo muda mrefu na vikao vimekaliwa sana. Issue TRA na sheria zao ambazo wamezileta sasa hivi kufanya store, kwamba store nayo inatakiwa iwe na ikatiwe tin number na mzigo ujulikane, sawa. Na kingine ni kamata kamata yao. Sheria inasema kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Sisi tunatoa risiti, lakini issue kubwa ni kwamba unauza mzigo wako, unatoa risiti yako, mteja hata hafiki mbali, anakamatwa. Na kamata yao wanasachi, umenunua kitu gani, kina thamani gani, mbona risiti yako hii thamani yake ni ndogo, tupeleke dukani, kuleta dukani. Sasa wewe tumempa mteja risiti, wewe unaanza kupiga hesabu kwamba mzigo na thamani gani. Sio kazi yako. Sawa, ni kazi yako kwamba unapo labda mzigo unapotoka bandarini, kwa sababu huwezi kutoa mzigo bandarini bila TRA, hiyo inafahamika. Lakini sasa ndio mpaka store. Kwani kule bandarini hawajakagua? Si wanakagua? Si unalipia? Store huku tunafuatana nini? Sawa, kingine tunategemea wafanyabiashara kutoka nje. Sisi tunategemea wafanyabiashara wengi kutoka nje na mikoani. Wanakuja kufunga mizigo yao, tunapouza tunatoa risiti. Sasa anakwenda kufunga kago, TRA wanafuata kago. Hata kama ni saa 6 usiku, saa 5 usiku, wanamdisturb ule mteja. Fungua. Mzigo ushafungwa na kufungwa kwenye kiroba ni hela, anatoa 20,000, 30,000, analipia. Mzigo unafungwa, lakini TRA fumua, nafumuliwa. Thamani ya huu mzigo hauendani na risiti. Beba mzigo twende ofisini. Kule tena unakuta na sheria zao. Tunahitaji hela. Natoka wapi? Hujamsumbua mfanyabiashara huyo, mfanyabiashara nani huyo mteja, atakuja tena kesho. Kikweli tunaumia. Hatupendi kukaa hivi. Tunahitaji tufanye kazi ili hata na sisi tulioajiriwa tulipwe. Sababu utalipwa nini duka limefungwa? Ikifungwa mwezi hela hamna. Tunategemea tusomeshe watoto. Mfanyabiashara huyo analipa kodi, mfanyabiashara huyo kuna yani, ukiangalia dada, ukifungua duka yani kuna kodi nyingi nyingi nyingi, lakini TRA wasitubane sana kwa sababu sisi ni marafiki zao. Wakitubana sana kwenye biashara hakuna faida.
Okay, pole sana, maana mpaka mwenyewe nimehuzunika sasa, yani nimejikuta nimevaa viatu vyako vya mfanyabiashara.
Ni kweli ni lazima uhuzunike kwa sababu hakuna ambaye anapenda kufunga duka lake akae tu.
Kwa maana hiyo nyewe mnachotaka, yani mnataka rais ndo aongee tu, maana wale wengine wote mshaongea nao. Sasa mnataka ambaye aongee sasa hivi ili muweze kuendelea kufungua biashara ni rais tu.
At least rais ama waziri mkuu.
Sijali, bila shaka litafanyiwa kazi ili nao wamelisikia.
Mimi naamini kupitia serikali yangu ambayo inaniongoza hapa Tanzania wanaliona hili na watalishughulikia.
Bila shaka, bila shaka.
Inshallah.
Haya, pole sana.
Kipato kimekuwa ni kidogo, tunasomesha watoto, maisha yetu ni ya kupanga, maisha yetu ni ya kuuzia barabarani, na tunafukuzwa na site kila siku, tunakimbizana nao. Tulikuwa tunaomba jamani, serikali mama yetu Samia Suluhu atuone na sisi, na sisi ni binadamu, tunastahili kukaa duniani tupate riziki pasipokuwa na kukimbizwa na site.